Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu, kwa neema ya pekee ambapo tumepata asubuhi kwa asubuhi. Neno letu linasema kwamba asubuhi kwa asubuhi. Shida kubwa niliyo nayo ni kwa wale walioamka. Yaani wewe ukiamka tu, wewe ndiye ninayekuhitaji, na kwa sababu umeamka, kuna neema ya pekee juu yako wewe uliyeamka. Ndio maana Mungu pia uniamsha asubuhi kwa asubuhi. Sikia neno hili katika fungu letu la milele ya siku zote kwenye Isaya 50 na ile fungu la 4 ambapo tunaamka nayo kabla ya tuombe. Inasema kwamba Bwana Mungu amenipa ufasaha wa lugha, niwatie moyo wale waliochoka. Kila asubuhi unipa hamu ya kusikiliza anayotaka kunifunza. Niwatie moyo, niwategemeze, niwatie moyo wale waliochoka. Sasa kwa kuwa umeamka nawe umeamka, hii ndiyo neno ambayo na mimi naye Mungu ameniamsha asubuhi hii, nikutie moyo wewe mtoto wa Mungu uliyeamka. Sasa mimi ninaye hapa ni yeye aliyeamka, lakini umechoka. Kila asubuhi kwa asubuhi hataniamsha nikutie moyo wewe uliyeamka na umechoka. Mungu akubariki sana, na tuombe watoto wa Mungu walioamka, lakini kuna kitu bado kimekuchosha akili, maisha, mwili na mazingira yako. Tuombe. Baba, asante maana umetuamsha na umetuamsha tushirikiane wote walioamka, lakini mimi na mwingine umetupatia nguvu na ufasaha wa lugha ili tuwatie moyo wenzetu waliochoka. Sasa neno lako linakuja kwa yeye aliyechoka, ikambariki kwa utukufu wako, na ukitusamehe kabisa, ili mtoto wako aliyechoka apate amani, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Rafiki yangu, neno aliyechoka, kuna maneno ambayo yanatutia nguvu tena katika ile hali ya kuchoka na tunaamka tena. Ufasaha wa lugha ni mtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka. Kitu gani ambacho kimekuchosha? Ngoja nikwambie, tunaishi katika ulimwengu ambapo kwa kweli kuna kuchoka. Unaweza ukachoka. Taarifa tu mbaya zinaweza zikakuchosha, maisha yanakuchosha. Ni vitu vingi adui ameleta vya kuchosha watu, lakini habari njema ni hii: Mungu anawapenda waliochoka. Ndio maana wito wake kubwa ulisikia anasema, njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa nini watu wamechoka? Kuna mizigo isiyotoka kwa Yesu waliobeba ambayo imewachosha. Mara nyingi nimekutana na watu waliochoka. Watu wamepewa mizigo mizito, mizigo iliyowachosha watu. Ngoja nikwambie, mimi nimesema Mungu ananisaidia nikutegemeze kwa maneno. Kuna watu wamekutegemeza kwa vitu, lakini hivyo vitu bado. Nikutegemeze kwa maneno. Kuna neno lake ambayo kwa kweli mtoto wa Mungu ukisikiliza itakutegemeza katika ulimwengu ambao watu wamechoka. Nilikutana na mama mmoja ambaye vitu vyake, ng'ombe zake 7, ameenda kutafuta nao wepesi, anaumwa, maisha yamegoma, mwili ni mwili, amechoka kabisa, lakini vyote mganga alikula. Tena mengine damu yake akakandwa nayo mwili, mwili ukababuka, lakini wakiwa amechoka hawezi, kichwa kinauma mpaka na hawezi kuona tena. Katika maombi wa dakika moja Mungu alimuokoa, maana kuna watu shetani ameandaa timu yake inaitwa watoto wake, wanavunja watu mioyo, wanawaharibu watu.
Ndio hapo kuna kundi la wachawi, kuna kundi la watu mbalimbali waliowavurugia watu maisha. Kuna namna ambavyo amekuingiza katika mtiririko wa ajabu ajabu, mambo yako yakaanguka. Yupo Mungu anayetegemeza waliochoka, akiwarudisha huko mwanzo alivyowatoa. Ameniamsha kwa ufasaha wa lugha, nimtegemeze, nimtie moyo yeye aliyechoka. Nikutie moyo kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda, mtoto wa Mungu. Yeye kwa sababu anakupenda, anakutafutia muda wa kukutia moyo. Naomba turudi katika kitabu cha Mwanzo. Ukiangalia Mwanzo 1 na Mwanzo 2, ni Mungu anataka watu wawe anavyotaka wakue. Mwanzo 3 kuna mambo matatu. Jinsi shetani anavyotaka kuharibu mtiririko wa ule mpango wa Mungu na anaharibu mwanadamu, na jinsi mwanadamu anavyokataa ule mpango wa Mungu, na jinsi tena Mungu sasa anaanza mtiririko wa kumrudisha mwanadamu arudi kwenye hali alivyokuwa anataka mwanadamu awe. Ndio maana katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2 mwanadamu yuko kwenye bustani ya Eden. Na ukitaka kuona mambo haya katika ufasaha wake mzuri, matunda yanatengenezwa, yapo kwenye bustani ya Eden kabla mwanadamu hajaumbwa. Jua imeletwa mwanga, mwanadamu hajaumbwa. Maji yamewekwa, mwanadamu hajaumbwa. Pori, yani bustani iliyopangiliwa vizuri imetengenezwa, kila kitu, wanyama wameshawekwa. Mwanadamu hakuhitaji kuomba. Na Adamu, ngoja nikuapie tu kwa uwepesi, hakuna kitu ambacho Adamu aliomba. Maana Adamu anaamka anakuta kila kitu kipo. Furaha yetu ni nini? Kwamba Mungu ameshaandaa kila kitu. Hata mimi hapa hakuna chochote ambacho nitatafuta nje ya kile ambacho Mungu ameshaandaa. Mungu ameshaniandalia nguvu ya kukutia moyo wewe uliyechoka. Hiyo nguvu imeshaandaliwa. Kazi yangu mimi ni kutoa ile nguvu tu ambaye ameshaniandalia, nikutie moyo wewe mtoto wa Mungu uliyechoka. Sasa unaona jitihada ya mwanadamu, yeye anatoka kwenye ile bustani, anakataa mpango wa Mungu ya kutokufa, anakubaliana na mpango wa shetani, anatoka kwenye bustani iliyopangiliwa, anaenda kwenye pori ambaye haijapangiliwa. Sasa kila mtu anayetoka kwenye uwepo wa Mungu, anatoka kwenye mpangilio wa maisha, anaenda kwenye pori ambayo miti majani yake hayajapangiliwa. Ndio maana ukiishi katika maisha ambayo hayajapangiliwa na Mungu, matatizo yatatokea, hofu na mashaka. Huko ndipo tunakuta miba inachoma watu, nini, matatizo, visiki na kila kitu, vichaka na vitu vya kutisha, majoka. Na kuomba mtoto wa Mungu urudi katika maisha ya Mungu yaliyopangiliwa, nikutegemeze kwa maneno, nikutie moyo wewe uliyechoka. Kwamba ukirudi katika uhusiano wako na Mungu, unaona mwanadamu anapovunja uhusiano wake na Mungu, anaondoka katika bustani iliyopangiliwa, kwenye maisha yanayoratibiwa na Mungu. Mhubiri amezungumza neno hili katika kile kitabu cha Mhubiri 7 fungu la 29 kwamba tazama ili tu nimeliona, Mungu aliumba mwanadamu mnyofu, lakini wao wenyewe walijitafutia matatizo na kujiharibia maisha yao. Sasa uchovu wa mwili, uchovu wa maisha, eti mwanadamu mwenyewe kwa kuondoka katika mpango wa Mungu akakaribisha vita. Nimtegemeze kwa maneno. Maneno haya ni Mungu ndiye ameyatoa.
Hakuna neno langu hapa, ni neno la Mungu. Turudi kwenye kanuni yetu. Kupitia maneno ya Mungu, rudisha amani. Daudi alisema, nafsi yangu, tulia, tulia kwa Bwana, tulia, tulia. Tuliza nafsi yako, mwambie nafsi yangu, ulienda mbali, tulia, tulia, tulia. Mungu anakupenda. Chochote ambacho utatafuta mtoto wa Mungu tayari kipo. Ila ni namna gani tuingie kwenye huu mfumo wa Mungu wa baraka. Kubali uingie katika mfumo wa Mungu wa baraka, kwamba Mungu anakupenda. Kwa upendo wake mkubwa wa namna hii, anatuamsha asubuhi kwa asubuhi, nikutegemeze kwa maneno wewe ambaye umechoka, kwamba hata neno la kukutegemeza tayari amenipatia. Neno hiyo, nafsi yangu leo, nafsi yangu utulie, nafsi yangu tulia. Tuliza akili, tuliza moyo. Ongea na mwili wako, iambie, mwili wangu utulie, Mungu ananisaidia. Usikate tamaa. Jinsi ulivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyokuinua tena. Hakuna amani nje ya Yesu, nje ile ya Mungu. Huwezi ukapata amani ukitoka kwenye mpangilio wa Mungu ukaingia kwenye forest, pori. Amani inarudi kwenye bustani. Nikurudishe kwenye bustani ya Mungu, kwamba hata katika maumivu yako makali, hata katika mawazo yaliyokosa majibu, yupo Mungu ambaye anatutegemeza, anatutia moyo na atatuinua tena. Mungu akubariki, upate neema ya pekee na amani ya pekee, na nikuombee tena. Sema, Mungu nisaidie, ukikiri uweza wake kwenye kinywa chako, na akubariki, akubariki. Sasa tuongee na mili yetu. Leo naomba tuongee na mili tu yetu. Kila mmoja ongee na mwili wake ambao inapitia hali ngumu ya maisha, maumivu na hali fulani ya kukatisha tamaa. Tuombe maombi ya kuongea na mwili. Baba, tunakushukuru maana unatutegemeza kwa maneno. Mili yetu tu yenyewe imechoka. Mili yetu imechoka. Baba, kwa kuwa neno lako linatutegemeza, utuondolee uchovu wa mwili, maumivu ya mwili, akili imechoka. Baba, ututie nguvu tupate amani na neema yako ikatusaidie tena. Kupitia leo hii, Baba yetu mwema, kuna watoto wako wako humu wamechoshwa na mambo mbalimbali. Kwa kuwa kutoka katika ile uwepo wako tumeingia kwenye pori, yawezekana tujui, tunapotea kwenye pori, tunatangatanga kwenye pori. Tunaomba uturudishe kwenye bustani ya amani itokayo kwako juu. Ni neno lako lenye nguvu itakayotutuliza nafsi. Tuliza nafsi ya mtoto wako aliyechoka hata tena asubuhi hii, umpe amani yako ya pekee, baraka na nguvu ya kutembea tena katika mapenzi yako, ili wagonjwa na waliokwama kimaisha ukawainue, maana hawatategemezwa kwa neno kitu chochote, bali ni katika kile itokayo kwako, ni kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.